Tunapozungumzia cyber security, kwanza kabisa tunazungumzia masuala ya usalama wa mtandaoni. Cyber kama cyber ni mtandao, security ni ulinzi. So cyber security ni usalama wa mtandaoni, ambapo hata kama uwe huna hela, hata kama sasa mimi sina hela, nani ataiba kitu changu? No, information yako mtu anaweza akaitumia, akaiba, akaitumia vinginevyo. Kwa hiyo lengo kubwa la cyber security ni kuweza kutupa awareness ya vitu mbalimbali ambavyo vinatuzunguka na vitu wanavyo makini, hasa kwenye mtandao. Kama tu ilivyo waizi wa physical, na huku mtandaoni kuna hiyo cyber security na kuna hackers ambazo ndo wao watu ambao wanafanya kinyume, wanatumia mtandao kinyume na matumizi. Kwa tunapozungumzia cyber security tunazungumzia ni ulimwengu wa data ambao unabidi ulindwe, unabidi ulindwe na uweze kudumishwa kuweza kutumia mtandao vizuri. Maana huwezi kusema cyber security kama data zako ziko tu everywhere zina leak, vitu kama hivyo. Cyber security ina level kuu tatu. Level ya kwanza inaanza kwa mimi mwenyewe binafsi, mimi mwenyewe mtumiaji. Level ya pili inakuja kwenye jamii yangu. Level ya tatu inakuja kwenye nchi kama nchi. Cyber security ili iwe cyber, yani ili iwe cyber security lazima ihakikishe zile information zinazotolewa zinafuata vigezo na taratibu zote za ulinzi. Inaanza na mtu mwenyewe. Nasema ni mimi binafsi. Lazima nihakikishe data yangu au kitu changu chochote kile nakilinda vizuri ili mtu yoyote asije kuingilia au kukipata kiurahisi. Ninapozungumzia labda mimi ni software developer, lazima nitengeneze program ambayo itakuwa haina mianya, nasema vulnerabilities za kuweza kusababisha yule mdukuzi kuweza kuingia, kuchukua information na kuzitumia. Lakini pia ukitoka kwenye upande wa mtu binafsi unaenda kwenye upande wa jamii nzima. Unahakikisha jamii yako inakuwa safe na masuala ya mtandao. Maybe labda kuna watu wanatoa siri zao ovyo, labda mtu anataja mambo yake ya personal, labda ni information zake za banks etc. Ovyo, unamuelewesha bwana, usifanye hivyo na hivi, ukifanya hivyo unaweza kupata madhara haya na haya na haya. Lakini pia ikitoka hapo enda kwenye level ya nchi. Kwa hiyo ukishindwa kujiprotect wewe mwenyewe, utashindwa kuprotect na jamii yako, lakini pia utashindwa kuprotect na nchi yako. So unaweza ukaingiza nchi yako katika mambo ambayo, matatizo ambayo wewe unahisi kama ni information za kawaida sana, kumbe ni information ambazo ni very vital na ambazo information ni very very classified information umezitoa kwa watu wengine ambao wewe umehisi unaongea nao, kumbe umesha share. So cyber security haibezi na mtandao tu, inabezi hata huku kawaida kwenye maisha yetu ya kawaida. Uje siri zako unazilindaje? Ukiweza kuzimanage siri zako kwenye kawaida, na hata mtandaoni pia siri zako utaweza kuzimanage. Kwa hiyo kiujumla, tunaposema kuhusu masuala ya cyber security tunazungumzia ulinzi wa taarifa ambazo zinapatikana katika mtandao. Hii ndio kitu kikubwa cha cyber security. Na kitu ambacho kinafanya cyber security iwepo ni kitu inaitwa data au na information. Data na information ni vitu hivi tofauti. Data tunasema ni unprocessed information, information ambazo hazijachakatwa ndio zinaitwa data. Labda mimi nakujua tu kama jinsi ulivyo, labda najua labda umevaa nguo nyeupe, umefanya hivyo, lakini sijapata information ile nguo imetoka toka vipi, imefanya hizo. Kwa hiyo kutoka data itakuja information. Nasema information ni raw facts ambazo zinapatikana kwenye data. Sasa kwenye ukiweza kulinda hivyo vitu ndo unahakikisha sasa ile cyber security imekaa katika, I mean, ipo katika sehemu salama. Maana unaongea cyber security sasa ni mtandao salama na matumizi yake pia. Na watu wanajua labda kufanya labda ku break rules za cyber security labda ni kuiba tu. No. Unaweza mimi ukanitukana mtandaoni. Pale hapo usha break rules. Unaweza ukapost picha yangu mimi bila mimi kutaka. Naweza nikaenda kukushtaki kwa sababu ume break ile rule ambayo labda information yangu mimi umeitoa kuliko mimi kuridhia. Kwa hiyo hapo tayari unakuwa umesha break rules. Na Watanzania wengi sana hapo tupeleka kwenye hiyo place ni yani ni waga tupo hatujui. Yaani unahisi kitu cha kupost, nimekupiga picha hapa, nimekupost huku, hujui ile picha inafika watu wangapi ambao wana shida nao gani. Huwezi jua. Watu wengine picha akiikuta pale ataipenda. Ataichukua tayari kwenye profile picture yake, atatengeneza account inayofaa na wewe, ataanza kuscam watu, ataibia watu kupitia jina lako. Washangaa bana, unakuja kukamatwa, bana huu umeiba kitu fulani. Mimi sijaiba bana, umetumia mtandao kuiba hivi na hivi, picha yako pale, huwezi bisha. So tukiweza kufuatilia hizi, lakini pia licha ya hivyo ni kwamba nahisi elimu pia ni ndogo. Kwa sababu cyber ni kitu ambacho kigeni kwetu sisi, na Na hata kwenye mitaala ya vyuo mimi sijafundishwa, sijui labda wenzangu saizi wanafundishwa. Mimi sijafundishwa mambo ya cyber security. Nifundishwa tu computer ethics, lakini mambo ya cyber sijafundishwa. Sasa nahisi pia tuangalie hii cyber security iwe included, yani iwe ni somo ambalo lipo lazima kulisoma hata kwenye level ya vyuo, yani kama tunavyosoma communication skills vile au foundation of faith and ethics, tuweke na pale na cyber security iwe ni foundation course ambayo ni lazima uisome ili kuweza, tukifanya hivyo tutaweza kusaidia sana kuweza kutatua hii shida ambayo watu wanakutana nayo. Cha kwanza kabisa anasema think before you click. Fikiri kabla ya kubonyeza. Nimekutumia link. Nimekutumia link nakwambia labda login here with your Instagram au Twitter password. Ufikiri. Titi tu umeandika, umelogin. Kumbe pale ulipoandika nimekutumia kitu ambacho ni phishing, nimekuibia password zako bila wewe kujua. Lakini kitu kingine ni kuhakikisha kwamba hiyo sehemu unaoenda mwenyewe kama mwenyewe tunabidi utumie utaalamu wako. Yaani jinsi ilivyo ni kwamba unaweza ukadanganywa sana. Unaweza ukadanganywa, yani ukafikia tu mpaka kuona hichi kitu ni cha ukweli, ukafikia kufanya. Mwisho wa siku akili yako unabidi uichakate sana kuweza chochote kile ambacho utakiona mtandaoni usifanye kwa kukurupuka. Tunatumiaga email, unaambia bana, mtu anasema mimi niko si South Sudan na dola 12,000 kwenye akaunti yangu, nataka nikuhamishie kwenye akaunti yako, nitumie details zako. Wewe unapiga picha kadi yako mbele na nyuma unamtumia. Anakupiga tukio ujue umepigwaje pigwaje. Kwa hiyo kabla hujafanya chochote kile, jifikirie kwanza, nikifanya hichi itakuwaje mbeleni. Kama unaona uamini, ingia hata mtandaoni, search ile jina lilotumiwa. Search, yani upate taarifa zaidi na zaidi. Maana mwisho wa siku hapo utaweza kujipa ulinzi wako mwenyewe pia. Lakini licha ya hivyo, mtu tu amekuja hakujui, ambaye nitumie picha zako. Wewe unatuma picha pale, titi kama picha kama 30 unamtumia. Akamwambia okay thanks, kaondoka. Humuoni tena, hujui hizo picha kaenda kuzitumia wapi. Labda ameenda kutumia sehemu ambazo sio sehemu sahihi kutumia zile picha. Labda akatumia kwenye passport ya benki, kaiba mtu akaunti yake ya benki kuonekana wewe ndio umeiba. So unapotoa information yoyote ile, fikiria kabla hujatoa. Maana mwisho wa siku unaweza ukadanganywa pia. Fikiria kabla hujatoa information yoyote. Taarifa inaweza ikawa sio pesa au inaweza ikawa sio picha tu. Taarifa hata maneno ambayo unayoongea nao pia ni taarifa ambayo unaweza ukaibiwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kwamba don't trust too much. Usiamini sana ambacho unakiona au ambacho unakisikia. Maana unaweza ukaamini ukatoa kitu ambacho ukitarajia kukitoa. Kingine ni kuwa makini na matumizi ya mtandao. Maana yaani nasema sana sana kwenye upande wa social media. Huku ndo kumejaa scammers wa kila aina, kumejaa waizi wa kila aina. Mimi naweza kaja nikakwambia bana, mimi na project yangu hivi na hivi, tukafanya kazi hata mwezi mzima, miezi 6, ukaniamini. Kumbe mimi lengo langu ni kupige, nikuibie, labda niibe taarifa zako, labda ni bank account, niibe labda tuseme password zako, nifanye tukio lolote nikaondoka. Kwa hiyo before hujatoa chochote kile, lazima ujifikirie kiundani zaidi. Na kitoa hichi je, nitapata manufaa gani baada ya kutoa hichi kitu? Kama manufaa ni machache kuliko madhara, achana nacho. Kama manufaa ni makubwa kuliko madhara, unaweza ukafanya, sio mbaya. Lakini make sure unachokifanya kiwe ni kitu ambacho kipo legal kisheria. Yaani kimefuata taratibu za sheria. Basi ukiweza kufanya hiyo vitu, unaweza kuwa upo salama mtandaoni. Watu wengi sana wanaibiwa account za Instagram, watu wanaibiwa sana account. Kwa sababu gani? Mtu anatumia tu account, anaambiwa account yako imekiuka vigezo. Kuhusu, yaani ameshakudanganya akataka imekiuka vigezo na umepanic, na account inakuingizia pesa, labda ni account labda ya biashara. Utapanic. Ukisha panic moja kwa moja utaklik ile link, uta login. Kumbe huja login kwenye site ya Twitter, labda Facebook, labda Instagram. Kumbe ume login kwenye site ya mdukuzi mwenye lengo la kuiba taarifa zako na kuzitumia. Kitu kingine tusi underestimate. Nisho labda mimi mfano nasema mimi labda haka nakuja kunidukua, mimi nataka nini? Sina hela, sifahamiki, sina impact yoyote kwenye jamii, sio superstar. No, yani haka hajali hicho kitu. Yeye hajali interest. Anakuambia, wanasema your secret is your interest. Mtu yote ana siri zake. Hizo siri ndo interest ya dukuzi. Tuna provide wanasema brief education ya mambo ya cyber, zile what to do and what not to do, na pia tunatoa information ambazo zitaweza kusaidia wewe labda kutuma email kuweza kukukumbusha wala yaani tutatuma zile quotation emails labda kukukumbusha usitoe password yako kirahisi, usifanye hivi na hivi, yani kupitia mtandao. Kwa hiyo sisi tupo Kwanza tunalinda usalama wa mtu kwa kumpa elimu yeye ajilinde mwenyewe. Maana akipata elimu, tunahakikisha mtu akishapata elimu ana uwezo wa kujilinda. Na elimu tunampa, tumpe elimu ya yeye kuweza kugo mile zote. Tunampa elimu ambayo itamfanya yeye ajue vitu gani afanye ili aweze kujilinda. Tumpe elimu ya kujua namna gani haka au mdukuzi anafanya kuweza kudukua kitu fulani. Hiyo maana hiyo ni ngumu sana kuweza kumfundisha mtu. Ni kama kumfundisha mafundisho ya kijeshi kutumia silaha, ujue aenda kutumia wapi. Naomba tu zile ile brief tu. Jilinde wewe kama wewe, jilinde familia yako, linda jamii yako, linda na nchi yako, usitoe taarifa ambazo sio sahihi au usitoe taarifa ambazo wewe mwenyewe unahisi taarifa ni za siri sana kwako. Mimi napenda kusema usipende sana kuamini mtu ambaye unakutana naye mtandaoni na humjui atoka wapi na hataki kujionyesha kwako. Ya, hivyo.